Ya, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha maneno ya uzima. Kipindi bora kabisa ambacho kinaletwa kwako na Habari Njema TV, ambacho kimekuwa kikiletwa na mimi Nelson Bernard pamoja na mwenzangu Paul Kilian. Nilitaka tushirikiane maneno mafupi sana siku ya Jumapili tarehe 4. Tumekuwa tukipata maswali mengi na maoni mengi juu ya kipindi chetu kwamba ni kizuri kabisa, kinafungua watu. Kikweli kwetu ni baraka sana, ni baraka sana kikweli. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kututumia kwa viwango hivyo. Kikweli tunaposikia kwamba watu wanafunguliwa katika vifungo kwa Mungu ni baraka sana, na pia kwetu tunajisikia vizuri kwamba Kristo anafanya kazi yake. Pia ni shauri kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakituponda mawe wakisema kwamba tunatumika isivyo, kwamba tunapotosha maandiko. Niseme kwamba sisi tunachokifanya, tunafanya kile ambacho Mungu ametuagiza, sio watu wametuagiza. Tunafanya kile ambacho Kristo ametuagiza kusema na watu wake. Kuna wengine wanasema kwamba huwa tunang'ang'ania andiko moja. Ni kweli, kwa sababu sisi tunatumiwa na Mungu, tunatumiwa na Yesu Kristo, kwamba vile anavyotaka sisi tufanye ndio tunavyofanya. Na tulishagundua kwamba nyinyi mnaotupiga mawe ni watu ambao kwa hususan kama wachungaji na watu ambao wanamilikiwa na wachungaji, ni kwamba ni wale tumeona kwamba ni wale watu ambao wamepitia vyuo, wameenda Dodoma na wameenda Kitunda, sio wameenda wapi. Ndio wale ambao unakuta wanatupiga mawe. Kwa sababu gani? Wanatupiga mawe kwa sababu tuko tofauti na maneno yao, tuko tofauti kabisa, kwa sababu wao wanafundishwa na wanadamu. Sasa yale ambao wanadamu wanafundisha ndio mambo ambayo wanawaletea watu wao. Sasa sisi lazima tuwe tofauti, kwa sababu sisi tunapata nguvu moja kwa moja kutoka kwa Yesu Kristo na sio darasani na sio kwa mtu yoyote. Kwa hiyo lazima uone kwamba tuko tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatujaenda shule zamani zaidi ya shule ya Roho Mtakatifu au Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ni wasihi sana kwamba ni vema mkamsikiliza sana Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu kazi zao ni hila na kupotosha. Yaani wao kazi walizo nazo au mioyo yao ilivyo ni kupotosha na kutaka wao tu. Sasa sisi tumekuwa tukikataa zaka. Zaka tunasema kwamba sio halali kwa sababu hata Mungu mwenyewe ameikataa baada ya kufuta ile sheria, ameikataa. Sasa na tunapokuwa tunasema kwamba haipo, ni upigaji tu kwa wachungaji, kuchota kwa waumini au kwa waamini wa Kristo. Sio halali, kwamba ni vitu ambavyo wamejichotea wao wenyewe, wameona wao wenyewe kwamba sasa iwe endelevu wakati vilishaondolewa. Kwa hiyo ni kusihi wewe ambaye unatoa ushuhuda wako kwamba unafunguliwa, endelea kusikiliza Roho Mtakatifu, endelea kumsikiliza Mungu anasema na sio kumsikiliza watu. Kwa hiyo wewe ni baraka sana. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba endelea kutufuatilia, na kama kuna maswali endelea kuuliza, kama ni maoni, utaka maombi, ushauri na vitu vingine vingi, endelea kutuambia na endelea kutuma, tutasaidiana kwa kadiri Mungu atakavyotusaidia. Wewe ni baraka sana na Mungu amekubariki sana. Amen.